Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Akaona asisumbue sana viongozi wa chama na pengine hakuwaambia wanafamilia, kwa akawa anaendelea kuugua kimya kimya, mambo mengine anakaa nayo yeye mwenyewe. Hatimaye akalazwa Bugando, na tukapata taarifa wakati analazwa alikuwa na uwezo wa kuzungumza, lakini hakutaka kutujulisha kwa ule ule, naweza kusema ubishi wa mzee Masinde, ambao ni ubishi mzuri, umetusaidia kama chama. Lakini alipolazwa baadaye tukapata taarifa kwamba amelazwa. Nikazungumza na mzee Masinde, nikazungumza na Restituta, tukaanza kushirikiana hatua kwa hatua. Nikazungumza na mama kwenye taratibu za matibabu. Sitaingia kiundani sana juu ya masuala ya Bugando, lakini nataka kuchukua fursa hii kwanza kuishukuru sana familia kwa namna ambavyo wote mmepambania maisha ya mzee. Lakini nishukuru vile vile madaktari wa Bugando, Dr. Majige na timu yote ya madaktari, namna ambavyo walikuwa wanapambania uhai wa mzee. Katikati ya mapambano hayo ya kupambania uhai wa mzee, kuna wakati tukaona tuchukue hatua kadhaa kuweza kuona, je, pamoja na hili swala la kansa limefikia hatua ya mbele, tunaweza kufanyaje? Tukazungumza na uongozi wa juu kabisa wa Bugando, ukatoa ushirikiano, tunashukuru. Lakini tukaona tusisikie Bugando peke yake, tuombe baadhi ya madaktari wengine waende wafanye nao assessment yao. Sasa siku moja nikaambiwa na madaktari jambo ambalo sikuwaambia familia. Madaktari waliniambia kwamba kwa namna ambavyo kansa ime progress, mzee yuko karibu na siku zake za mwisho. Ilikuwa ni habari ngumu sana kuambiwa kwamba itachukua siku chache hatimaye mzee atatangulia mbele ya haki kwa namna ambavyo kansa imeprogress. Nikamweleza mwenyekiti wa chama taifa hali ilivyo. Sikuieleza kamati kuu. Kamati kuu tulikuwa tunaeleza kiujumla ujumla tu, na bodi ya wadhamini kiujumla ujumla tu, kuepusha kuzua taharuki. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa mipango yake hatimaye mzee Masinde amepumzika akiwa na amani sana. Sasa nilitaka kusema hili kwa sababu kuna kitu nataka nikiseme kidogo tu. Katikati kansa imekolea, mzee anaumwa kweli kweli. Kuna wakati anazidiwa kabisa, hawezi kuongea. Alikuwa akipata nafasi ya kuongea mwezi huu huu wa Machi, siku zake za mwisho, around tarehe 6, 8, 9 hapo, mara kadhaa alikuwa anapata nguvu kidogo. Mzee katikati ya kuumwa, tunazungumza naye kwa simu, katikati ya kuumwa tunazungumza, mzee hazungumzii ugonjwa wake, yaani mpaka anamwambia baba, kwa sababu mimi namuita baba sababu ambazo nitawaeleza, na babu vile vile. Mzee hazungumzii ugonjwa wake. Namwambia mzee, tusizungumze kuhusu ugonjwa, tuzungumze kuhusu ugonjwa, tuzungumze kuhusu matibabu yako. Mzee anasema hapana. Ananiuliza, nimesikia mahakamani leo ile kesi ya wale 19, nimesikia kimetokea hiki mahakamani, ushauri wangu sijui tufanye hivi na hivi. Wakati mwingine nilikuwa nazungumza, Paulo unaweza kuwa shahidi na Restituta, mzee yuko kwenye, kwa Kiingereza ningeweza kusema kwenye kitanda cha kifo, kwenye deathbed. Anaijua sehemu ya hali yake, anajua mapito anayopitia, lakini mpaka dakika za mwisho anakifikiria chama chake na anakifikiria nchi yake. Hakika huyu ni mtu wa kuenziwa kwa namna ambavyo ameishi na sisi na ameshiriki katika ujenzi wa chama. Maandiko yake ya mwisho kwetu ilikuwa ni mwezi Februari mwaka huu, akiwa katikati ya michakato ya matibabu. Tuna retreat ya kamati kuu Dar es Salaam, tunakwenda kujadiliana kuhusiana na mwelekeo wa chama, mwelekeo wa maridhiano, mwelekeo wa katiba mpya.
Mzee Masinde akaandika waraka mrefu sana, sitaurejea kwa kina, akitoa ushauri wake wa maandishi kwenye maeneo matatu mrefu tu. Moja, anatuambia Chadema, jengeni chama taasisi, chama ambacho kitakuwa kikubwa na kitaendelea kuwa kikubwa, kiko kikubwa na kitaendelea kuwa kikubwa kuliko mtu yoyote. Ili asipokuwepo Masinde, asipokuwepo Mbowe, asipokuwepo yoyote, Chadema iendelee kwa sababu imejengwa kama taasisi. Maandishi yake ya mwisho kwa kamati kuu. Pili, endeleeni kwa nguvu kubwa sana kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu bila katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hakuna mabadiliko makubwa na maendeleo makubwa ya nchi yetu. Tatu, hii milango ambayo imefunguliwa ya maridhiano, mazungumzo ya maridhiano, tuendelee kuitumia kwa nguvu kubwa kweli kuliweka taifa pamoja. Lakini wakati tukiendelea na mazungumzo, wanachadema tusiache wajibu wa kukijenga chama, wanachadema tusiache wajibu wa kuikosoa serikali, wanachadema tusiache wajibu wa kukiandaa chama kwenda kushika dola kwenye chaguzi zijazo. Kwa wajumbe wa kamati kuu, bodi, wote ambao mmepata wasaa wa kupata nakala ya ujumbe huo wa mwisho wa mzee Masinde, niwaombe muutumie kama rejea katika kazi zote za chama tunavyokwenda mbele. Lakini pamoja na ujumbe huo, mzee alinishirikisha katika hatua mbalimbali kwamba alikuwa anaandika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kilikuwa kinahusu historia ya maisha yake, ya ndoa yake, ya familia yake, masuala ya familia na maisha yake ya binafsi na familia yake na maisha yake yeye binafsi. Lakini alikuwa anaandika kitabu cha pili ambacho mazungumzo naye ya mwisho alisema kiko hatua ya mwisho kabisa, ya mwisho mwisho, kiko stationary, kinakamilishwa tu uhariri na uchapaji na nini. Akasema anaandika kitabu kuhusu swala la katiba mpya akioanisha na historia ya nchi yetu ya ukatiba. Niwaombe sana familia, mfuatilie ile stationary ambayo mzee Masinde alikuwa anachapia hicho kitabu, na tushirikiane nyinyi familia na sisi chama, tukishauona muswada wa hicho kitabu tuikamilishe kazi ya kuhakikisha kwamba kitabu hicho cha mzee Masinde kinachapishwa.